The 10 fingerprints as you are prompted by the system.
Shughuli hiyo ya kuwasajili wapiga kura inalenga kuwasajili wapiga kura milioni 18 katika kipindi cha siku 30 kuanzia tarehe 19 mwezi huu. Tume ya IEBC imesema kwamba haitaongeza muda huo. IEBC inapania kutumia vifaa 15,000 vya kuwasajili wapiga kura kwa njia ya elektroniki katika vituo 28,000 kote nchini. Na katika taarifa zinazohusiana na hizo kutoka mahakamani, wabunge wawili sasa wanaitaka Mahakama Kuu kuagiza tume hiyo kuwasajili takriban vijana milioni 6 ambao hawajapokea vitambulisho vya kitaifa. Mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi Sonko na mwenzake wa Embakasi Ferdinand Waititu wamewasilisha ombi la dharura katika Mahakama Kuu hapa Nairobi wakitaka tume ya IEBC kuwasajili vijana ambao bado hawajapokea vitambulisho vya kitaifa na wana stakabadhi za kungojea vitambulisho hivyo kuruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wawili hawa wanahoji kwamba zoezi la kuwasajili wapiga kura litachukua muda wa siku 30 tu, na iwapo vijana hawa watakuwa wamepata vitambulisho vyao basi watafungiwa nje.
Plan for pursuing his.
Na tukiangazia taarifa nyingine za mahakamani ni kwamba polisi mmoja wa utawala amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kuwachochea wenzake kufanya mgomo baridi wiki jana. Philip Omondi Ojunga alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Nairobi Kiarie Waweru Kiarie na kushtakiwa kwa kutumia mtandao wa Facebook kuwachochea wenzake kukataa asilimia 8.5 ya nyongeza ya mshahara ambao serikali ilikuwa imetoa kwa polisi na badala yake kuwataka kudai asilimia 42. Ojunga anadaiwa kuandika kwenye mtandao huo kwamba maafisa wote wa polisi waungane na kulinda kutekeleza majukumu yao ya kulinda usalama na badala yake wawaruhusu wahalifu kutekeleza kazi zao. Alikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 na kesi yake itasikizwa tarehe 18 mwezi Januari mwaka ujao. Na tukisalia mahakamani, mwanahabari Moses Dola anayekabiliwa na shtaka la mauaji amepata afueni hii leo baada ya Mahakama Kuu kukubali ombi lake la kutaka dhamana aliyokuwa ameagizwa kulipa kupunguzwa. Jaji Nicholas Ombija amepunguza dhamana hiyo kutoka shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho hadi shilingi 500,000 na mdhamini wa shilingi 500,000 pia. Kesi hiyo ya mauaji itasikizwa tarehe 18 mwezi Juni mwaka ujao. Dola anakabiliwa na shtaka la kumuua aliyekuwa mwanahabari wa NTV Wambui Kabiru mnamo tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2011. Janet Chapia, Citizen Nipashe.